Kwa hiyo kwa vyovyote, kwa ulinzi huu, kwa sensa hii, yoyote hata kama akija akiniambia na milioni 100, milioni 500, naomba siwezi kumpa.
Ah, daktari.
Wallahi nakwambia siwezi kutoa. Awe na milioni 500, milioni 100, sina, siwezi kutoa. Wallahi nakwambia. Kujua taarifa kwamba huyu mtu sio mzuri au huyu mtu ni mzuri, inanisaidia kuweza kupata taarifa kwamba uliyekaa naye, mfano kama wewe hapa tumekaa saa hizi tunaongea, lakini kama sio mtu mzuri, mwenye lengo zuri,
Nimekuja na mambo yangu.
lazima inipe taarifa. Na katika kunipa taarifa lazima inibali, yani inakuwa kama ina uzito fulani hivi, sio? Umenielewa? Inakuwa kama ina uzito fulani. Kwa hiyo ikiwa kama ikisheki namna hii hapa kwenye uzi wake hapa, si lazima inibane. Ikinibana mimi najua kabisa kwamba tuliyekaa naye hapa sio mtu sahihi. Lakini hata kama nikitoka labda naenda somewhere kwa jambo lolote, endapo kama ninakokwenda kuna ubaya, hii lazima inibane tena hapa kwamba usiende.
Kwamba usiende.
Umenielewa? Sitakiwi kwenda kwenye ile eneo hata kama niwe nimealikwa wapi. Ikinipa ishara ya kunibana hapa, yani ikinibana namna hii, elewa kabisa kwamba safari yako sio nzuri. Kwa hiyo ni sensa inanisaidia kuweza kujua adui na mtu ambaye ni mwema.
Una muda gani toka umeanza kuvaa hiyo?
Hii na takriban mwezi wa 3 sasa.
Mwezi wa 3.
Ni mwezi wa 3. Na hii sijatengeneza mimi na wala sio taaluma yangu, sitaki kusema uongo. Ni mzee mmoja anaitwa Mzee Sazia. Ni mzee mmoja ambaye mara nyingi tunashirikiana, ni mzee wa umri sana, miaka karibu 60 na kitu.
Sazia.
Alishawahi kufika mpaka kwenye maazimisho kadhaa, nafikiri na sijui kama utakuwa unamkumbuka, anaitwa Mzee Sazia.
Sazia.
Alishawahi kunirekebishia yeye, akaniambia nakupa hii ni hazina moja kubwa, itunze. Na usione inavaliwa hivi kwa kuonekana ukaona labda ni fashion au watu tunataka waione. Ndo utaratibu wake. Ukisema uitumbukize hapa ndani, haiwezi kufanya kazi.
Hawezi kufanya kazi.
Haiwezi kusensa. Ili sense lazima iwe hapa. Sasa unakuta tangu nimeanza kuitumia ni mwezi karibu wa 3, watu wengi wanaona nimevaa, sasa huyu kavaa kapendeza, alafu na hayo machupa tena ya nini? Kwa hiyo watu wanaanza kujadili kuona kwamba jamani ushirikina sasa umeanza kuchukua kasi. Umeona imani zao zinakokwenda. Wanaenda kusema ushirikina, uchawi. Kwamba mtu kavaa hivi alafu kaenda kuweka na machupa tena na maana gani? Lakini mimi sioni ajabu kwa sababu kwa daktari wa tiba asili kitu kama hiki ni cha kawaida. Wewe leo ukivaa hii lazima watu wakushangae.
Wanishangae lazima.
Lakini mimi nikivaa hii moja kwa moja kunishangaa itakuwa ni ngumu. Isipokuwa tu watakuwa wana maswali ya kujiuliza, huyu kavaa namna hii alafu kaenda kuweka na chupa tena, hii inakuwaje? Lakini si kwa lengo la maonyesho, isipokuwa ni kwa lengo lililokusudiwa tu. Nikisema niitumbukize hapa ndani, hakuna taarifa ninayopata.
Na ushapata taarifa ngapi toka uanze kuvaa?
Na ndio maana unaona kuna wengine wanaweza akawa nacho hiki, kuna wengine unakuta, yani mara nyingi unakuta kuna wengine kama ni ya kazi nyingine tofauti na sensa, unakuta ameishonea kitambaa cheusi hapa. Yani ameifunika na amekishonea kitambaa cheusi
Inaonekana kama nini?
kama hilizi fulani tu hivi, ehe.
Kama ili
Lakini sasa hii haitakiwi kushonea kitambaa, kwa sababu kushonea kitambaa haina utofauti na kuitumbukiza humu.
kutumbukiza.
Haiwezi kufanya.
Okay.
Umenielewa? Naam. Umeuliza swali kwamba
Toka uanze kuvaa umesha nani mara ngapi? Kujua kwa
karibu matukio 16. Karibu matukio 16 ndani ya miezi mitatu. Yaani imeshanipa taarifa zaidi ya mara 16.
Matukio 16. Kwamba watu sio.
Haraka haraka. Kwa sababu hii ilivyo, hata kama nikiivaa, umeona nilivyoivaa hivi, alafu nipite Kariakoo nikiwa nimeivaa, si unaona ule mlundikano wa watu, itakwenda inakubana tu, mixer na kudunda dunda, kwa sababu si watu wengi, mpishano ule, mara umempita huyu mzuri, huyu ana shari, huyu mzuri, huyu ana uadui, kwa lazima itakuwa ni hivi tu, mwendo mmoja. Umenielewa? Yes, kwamba yani ile movement ya watu. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Sioni ajabu kuivaa hivi na wala sijuti, kwa sababu najua ninachokifanya ni nini.
Okay.
Naam.
Sehemu yoyote ambayo unaenda lazima uvae hiyo.
Lazima nivae, iwe msibani, iwe harusini, iwe kwenye ukumbi, iwe nimeitwa na mheshimiwa rais kokote nchi yoyote, lazima niende nayo.
Ukiitwa na mheshimiwa rais huwezi kuvaa hiyo.
Sasa labda wanizuie, Labda
Watakagua. Pale nakwambia umevaa nini kwanza?
unangoja nikwambie. Pale lazima niingie. Kwa nini niingie pale? Kwa sababu lazima Dr. Riziki ni nani?
Watambue huyu mtu ni nani.
Ni nani? Wakishatambua ni daktari wa tiba asili, wanajua ni kawaida kwa watu kama hawa kuvaa vitu kama hivi. Na ndio maana unaona nikisafiri kuna begi langu kubwa naitaga First ID ile, linakuwa na kolokolo hivi kibao. Nikifika wakati wanalipitisha pale kwenye kukagua, mara nyingi huwa lazima waliweke pembeni.
Okay.
Wanakagua mizigo mingine weka pembeni. Mwenye begi hili yuko wapi? Najitokeza. Hebu fungua hapo kuna nini?
Unafungua.
Nalifungua, natoa hivi, unakuta kunatokea labda nimesafiri na begi sehemu mbalimbali ninakokwenda. Begi langu lile huwa naliita First ID. Yaani linakuwa na kila kitu pale ndani. Umenielewa?
Okay.
Na hata siku moja pale airport ya Tanzania walinipa shida kidogo. Wakiangalia muonekano, nimevaa suti, bendera ya taifa iko hapa, wakajua huyu ni waziri au namna, lakini mbona hivi tena? Sasa wakaniambia, waliponiambia nifungue, huwa nikilifungua wanakuta kuna vitu kibao mle, labda nyoka amekaushwa na nini. Wananiuliza hii nini? Nikamwambia mimi ni daktari wa tiba asili, nasafiri kwenda Rwanda kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa. Umenielewa? Kibali kiko wapi? Nafungua briefcase yangu, naonesha vibali, wanapita.
Okay.
Umeelewa? Lakini katika hali ya kawaida mtu ambaye hahusiki na mambo ya tiba asili akikamatwa na lile begi lazima alitolee maelezo. Vibali huna, unapeleka wapi?
Unaenda kufanya nini?
Unaenda kufanya nini? Kwa hiyo ni ngumu. Sasa unakuta mimi kwa sababu nina vibali vyote, Kenya napita, Rwanda napita, Burundi napita, Ethiopia napita, mahali popote pale, hata nchi za Ulaya napita.
Na sasa hivi unatembea na hiyo sensa yako.
Na sasa hivi na hii ni hii hapa. Yaani hata niwe nimevaeje, hii siwezi kuiacha.
Huoni kama inakuondolea au muonekano wako?
Mimi sioni ajabu kwa sababu ninavyotembea sitafuti muonekano au umaarufu. Umenielewa? Yaani naishi maisha ambayo nataka, ila siishi maisha ambayo wao wanataka.
Unataka wewe. Wanataka.
Kwa hiyo sioni ajabu kabisa mahali popote. Unajua mpaka mke wangu sometime alishawahi kuniuliza, sasa mume wangu umevaa hivyo na hilo tena jamani? Nikamwambia shika adabu yako. Shika adabu yako kabisa. Wewe elewa tu hivyo basi. Mbona wewe umevaa cheni hiyo sikuulizi? Vitu kama hivyo.
Sasa je, ni tofauti na hilo?
Kwa hiyo anaona kama vile ni mtu wa ajabu, mpaka namwambia kama unaniona ni wa ajabu, basi hebu hiyo safari ambayo tunataka kwenda leo nenda wewe.
Enda wewe.
Alafu mimi nitatafuta siku nyingine niende.
Niende.
Basi anaona tu tuondoke, tuambatane, tunaondoka.
Au kila mmoja aende kivyake.
Kuna juzi kati nimepanda daladala. Nimepanda daladala nikaona tu dereva wangu kumsumbua kunifuata nyumbani, na wakati naenda tu hapo Kibo, ngoja nipande daladala. Nikapanda daladala, huwezi amini ninavyopanda, wale watu waliomo humo kwenye daladala, macho yote kifuani.
Kifuani.
Nikiwaangalia macho yao sio usoni kwangu, ni kifuani. Sasa baadaye mpaka nikawa na mimi nimesahau kama hii nimeivaa. Nilivyotizama hivi nikawa, kumbe wanaangalia hii.
Unaangalia hii.
Nikaingia nikakaa, mpaka wote waliosimama wanaangalia. Mpaka ninaposhuka kwenye kituo, wale waliopo kwenye kituo wanasubiri gari na wao wanaiangalia.
Okay.
Nikasema sawa, acha wanishangae.
Wakushangae.
Kwa ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida sana.
Okay.
Namshukuru mzee wangu amenitunuku, hata kama akiondoka najua kabisa kwamba ameniachia kitu.
Sasa humu ndani naona kama kuna nini? Aishi labda au unaua unaongeza au ndio hivyo hivyo.
Swali zuri. Hii ndani unaiona kama vile kuna dawa imo hapa ndani, lakini pia dawa yake hii mara nyingi kila baada ya wiki mbili, kila baada ya wiki mbili natakiwa kuweka maji yale ya ugali. Tunafahamu wakati umetenga sufuria la ugali, yale maji unayoyapunguza tunaita unyamwezini kule tunaita madahwa.
Maji ya ugali. Madawa.
Madahwa.
Madawa.
Madahwa. Maji yanayopunguzwa kwenye kutaka kusonga ugali.
Okay.
Unateka kikombe kimoja unaweka ili kufiksi unga wako ule upate kuenea.
Okay.
Sasa yale maji yanayotumika kupunguza pale ndo chakula chake hii. Unachukua tu kijiko unachota yale maji, alafu unatumbukiza kwenye chupa. Ndani ya wiki mbili hii chupa inakuwa haina maji tena. Panabaki dawa tu. Inatakiwa uongeze.
Maana yake inakuwa imekauka.
Yaani inakuwa imeshakauka, imeshakunywa. Kwa tafsiri ya haraka haraka katika ulimwengu wa kiroho tunasema kwamba hizi sio dawa kama unavyofikiria, isipokuwa kuna kiumbe mwenye kufanya shughuli hizo.
Oh.
Unaweza kujiuliza maji yanapungukaje au yanakaukaje?
Anakauka ndio nataka tuende huko.
Yamo kwenye chupa, alafu chupa imefungwa kwa juu, kuna huu mti ambao umeziba hapa kwa juu. Yanakaukaje pale ndani? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili Lazima yale maji yahusike. Nachukua kijiko na chota na mimina humu.
Kijiko kimoja
Kijiko kimoja tu nakuta kinajaa.
kinajaa.
Kijiko kimoja cha chakula, maji yake yale.
Okay.
Ukishaweka hapa kaa wiki mbili, huwezi kuyakuta. Umenielewa?
Okay.
Huwezi kuyakuta. Nasema kama ingekuwa kuna uwezekano ningekutengenezea au sijui nikupe uende nayo siku moja nikuwekee maji kakae wiki mbili.
Unipe hii.
Siku unarudi siku unarudi niambie tu kaa baada ya wiki mbili alafu nipigie simu
Sasa wewe utatumiaje? Kwa hiyo mtu yote anaweza
kwamba maji yamekwisha.
maji yamekwisha.
Umeelewa?
Okay.
Na aliniambia hakuna chakula kingine cha huyu, ni maji ya madahwa, maji ya kupunguza wakati unasonga ugali.
Oh, lazima upunguze. Hata unapo yani sharti la kwanza ni yale ambayo yanapunguzwa.
Yale ambayo yanapunguzwa ndio sharti yako. Huwezi kuchota ya kwenye mtungi, sijui ya kisimani, bombani, ni yale ambayo yanapunguzwa kutoka kwenye sufuria ya kusongea ugali. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kwa vyovyote, kwa ulinzi huu, kwa sensa hii, yoyote hata kama akija akiniambia na milioni 100, milioni 500, naomba, siwezi kumpa.
Ah, daktari.
Wallahi nakwambia siwezi kutoa. Awe na milioni 500, milioni 100, sina, siwezi kutoa. Wallahi nakwambia.
Si unatengeneza kingine?
Swala unajua uwezekano wa kutengeneza kingine upo. Kumbuka mimi nimepewa kama hazina na ni kumbukumbu pia.
Okay.
Umenielewa? Sasa nitakapokuwa nimediriki kuweza kuitoa na kuiuza, nakuwa nimemkosea hata yule mzee.
Aliyokutafutia.
Kwa hiyo kwa yoyote anayehitaji, siwezi kumwambia kwamba njoo nikutengenezee mimi. Nampeleka kwa yule mzee.
Kwa yule mzee.
Mzee, nimekuletea huyu ni muhitaji, anahitaji sensa. Kwa hiyo wewe ndio utaelewana na huyo mzee kwamba atataka shingapi mpe, lakini mimi hata ukija na milioni 200, 500 sikupi, wallahi. Siwezi kukupa.
Hicho kidude hicho.
Yaani kione hivi hivi, unakiona kama vile ni cha ajabu ajabu.
Milioni 200 500 upokei.
Wallahi sikubali. Yaani sichukui. Sichukui kabisa.
Mpenzi mtazamaji, jamani, huyu ni Dr. Riziki mwenyewe. Hicho alichokivaa hawezi kutoa kwa milioni 500 au 200.
Siwezi, nitakuwa namkosea kabisa yule mzee.
Yule mzee.
Nitakuwa namkosea kabisa.
Okay.
Unajua pesa ni maua. Leo nitazichukua milioni 500, milioni 100, matokeo yake zitakwisha. Zikishaisha hizo, kinachofuata ni nini?
Unaanza kutafuna.
Unaanza kutafunwa. Umenielewa?
Okay, sawa Dr. Riziki. Umesema toka uanze kukivaa mara 16 kimekuonesha kwamba kuna watu wabaya, watu nini na nini mara 16. Wapi ambao walizidi? Wale ambao walikuwa wanakuja ofisini kwako au mnakutana nao barabarani au wanakuita sehemu uende ukafanya labda kuna kikao nini na nini?
Waliozidi katika nimekuambia ni zaidi ya watu 10, I mean awamu 16 imenipa taarifa. Lakini waliozidi ni wale ambao unakuta nikitoka labda kwenda Kariakoo au sehemu yenye mikusanyiko, ndio unakuta inacheza sana, ina sensa sana. Lakini kwa hapa ofisini sidhani kama wanafika hata watu watano.
Watano.
Hawafiki hata watano. Haijalishi ni ofisi yangu hii au Kenya. Hawafiki watu watano.
Okay.
Lakini watu wengi sana unakuta nikitembea sehemu za mikusanyiko, mfano Kariakoo au nikienda Tegeta hapo sehemu za mikusanyiko ndo unakuta inafanya kazi sana kwa sababu ya zile movement, kwamba watu wote tunaokutana nao wanakuwa sio salama.
Oh. Kariakoo inaonekana kuna mambo mengi.
Kariakoo kuna mambo mengi mengi tu, kwa sababu wafanyabiashara wote wako huko, wezi wote wako huko, wachawi washirikina wote wako kule.
Okay. Oh.
Kwa hiyo lazima ifanye kazi katika standard inayohitajika.
Lazima ifanye kazi. Okay.
Wewe kama huamini, tafuta siku tu nikupeleke Tabora kwa huyo mzee. Yuko kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Mkorie, wilaya ya Sikonge, Tabora. Huyo mzee tumekuwa naye kwenye maadhimisho ya miaka yote ya mzimu. Mwaka huu tu hatuwezi kufanya kwa sababu ya changamoto pale mzimuni hakuna maji.
Okay.
Kwa hiyo tuko kwenye harambee kuhakikisha kwamba tunapata kisima cha maji. Mwakani panapo majaliwa mwezi wa 7, kama Mungu atakuta amemuweka hai, tutaweza kushiriki naye tena.
Okay. Ah, I say, ila umenitisha.
Ni kawaida, yani ukitaka kuamini tafuta tu siku twende kwa ule mzee. Ndio utaenda kuamini haya maneno nayo yazungumza kwamba ni drama au kuna ukweli, utaenda kuyajua. Ndio maana nikasema kwamba kama kungona uwezekano hata kama leo nikiwasiliana nikupe ni bwana, kuna nani Max hapa anasema anataka atengeneze ushuhuda kwenye hiki kichupa.
Nataka kama kichupa hiki.
Kwa siku kadhaa watu wamenibadilisha jina, sasa hivi wananiita Dr. Kichupa.
Wanakuita Dr. Kichupa.
Dr. Kichupa, wakiona tu hivi Dr. Kichupa kapita hapo.
Okay.
Jamani, nasema sasa haya majina tunapeana haya.
Majina sio rasmi, lakini naona ni kawaida kwa sababu ni sehemu ambayo niliichagua mwenyewe.